Mziki, Diamond anajua mziki, WCB wanajua mziki. So nafikiri wamechukua kitu kipya kizuri ambacho kinaenda ku take over. So nafikiri na tutegemee tu mziki mzuri kwa sababu pia vijana wako wengi wenye vipaji, ndio maana Diamond kaamua kumchagua, so tutarajie vitu vizuri. Yeah.
Sahihi kabisa. Mziki umekuwa ni mwingi sana Wasafi. Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava by the way. Unahisi pia kitu gani Nai kama ukiwa mdau wa music pia, labda huyu pia awe wa tofauti, labda aje na miziki mingine hivi ambayo itakuwa noma?
Mimi napenda hip hop, nilikuwa natamani angeimba hip hop kwa sababu WCB hamna msanii wa hip hop. Nilikuwa natamani hip hop, so yeah.
Sahihi. Sasa hivi tunakuona sana umekuwa family na Konde Gang Nai, picha mara nini challenge.
Wapi?
Si tunaonaga challenge zako?
Sasa hujaelewa kitu kimoja.
Ah.
Mimi ni team WCB, si ndio?
Ah.
Ikitokea kuna mziki unapigwa hapo wa Harmonize, mimi nifanyaje? Eh? Yaani sidhani kama kuna ubaya wowote, na sidhani kama hata Diamond na Harmonize wanaweza wakawa wana mabifu hayo. So unajua kuna vitu vingine tu, it's life. Mimi siwezi kuanza kujudge au kusema vitu vyao au kufanyaje, lakini mimi naimba mziki wowote.
Sahihi kabisa.
Naimba mziki wowote, naimba tena, yani ungejua mziki naupenda sana mimi ni hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tumeona hata Konde Gang pia ilikuposti, ulifanya challenge ya ule wimbo tukajua labda Nai miguu yote anapiga.
Huo ni ugombanishi sasa. Huo ni ugombanishi.
Hamna.
No, mimi nawapenda watu wote na wasupport watu wote. Ilitokea, nakumbuka nilikuwa niko Mwanza, nyimbo imepigwa, so nikaimba tu, ni kawaida.
Ila ni nzuri. Sahihi kabisa. Labda ikitokea Konde Gang wamekukaribisha kwenye kumpokea Harmonize kwenye tuzo vipi? Ikitokea Konde Gang wamekualika, labda tu si mdau wa music lakini Nai. Eti Nai.
Kwani ngoja niulize swali.
Eh.
Poa, mambo mzima jamani. Oh my God, hivi sasa umekaa wapi?
Wapo kule.
Twende, basi twende.
Sasa tumalize hii Nai, mwaliko pap mwaliko Sorry, saidia kuokota hicho kitu sawa.
Subiri. Jamani sishamaliza bado. Hivi interview. Eh? Kwamba mwaliko Jumaa ngapi inakuwa?
Mwaliko labda umetokea naye yeye amekuja na tuzo Jumatatu, uende pale ukampokea airport, labda na tuzo zile.
Okay. Sawa.
Si inawezekana?
Kwani umeniuliza hilo swali? No comment. No comment, lakini mimi si hate mtu yote, nawapenda wasanii wote na wasupport wasanii wote.
Naomba niulize moja.
Yaani sijui hata nikwambiaje, mimi na upendo na kila mtu.
Kabisa.
Yeah.
Na umevutiwa na tuzo zao wasanii wote ambao wamezipata.
Tuzo.
Si wasanii wengi wamepata tuzo mwaka huu naye.
Yeah, ni vizuri. Yaani unajua mimi naweza mimi unajua kichwa changu kina mambo mengi. Naweza hata nikawa kuna vitu sifuatilii na huwezi amini.
Sahihi kabisa.
Yeah, na vitu vingi vinanichanganya.
Hivi kitu gani Mswahili akiambiwa kuhusu Nai akatae kwamba hichi Nai sasa mmesingizia, sio mambo yangu. Sawa nafanyaga haya ila haya sifiki.
Labda ungeniambia afu nichague. Kama nini? Sijui usnitch, mimi sio snitch. Mtu akiniambia naye ana roho mbaya namkatalia. Hata watu wanaonijua mimi lazima watamkatalia. Yeah.
Nani unawasiliana naye sana kwa wanawake ambao wapo kwenye hii industry? Kina Gigi, kina Masha, nani, Zuchu.
Wengi, kwa sababu pia wengi nafanya nao biashara, wengi wananiungisha. So wote waga naongeaga nao.
Unawasiliana nao kabisa.
Ila mimi tu kitu ambacho sipendi ile friend with benefit hivi ndio kitu ambacho sipendagi. Lakini kuwasiliana, kuongea, wote tunaongea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.